Gavana wa kaunti ya Kisumu Jack Ranguma ameiomba serikali kuondoa marufuku ya vyakula vinavyozalishwa kwa njia ya kisayansi ili kuweza kukabiliana na uhaba wa chakula humu nchini. Ranguma aliongeza kwamba ipo haja ya kutumia teknolojia ya kisasa itakayotumiwa katika kuzalisha vyakula mbalimbali ili kuweza kukidhi mahitaji ya taifa. Aidha, amelitaka bunge kubuni mswada utakaotoa fursa kwa utengenezaji wa vyakula hivyo. Kenya kwa sasa inakumbwa na uhaba wa magunia 720,000 mahindi kumradhi, ndani ya mwaka huu pekee.
Regulatory framework in place, and there are advantages that we have seen in other places, Burkina Faso being one of them. I like Sudan. They woke up and said, is Burkina Faso doing it? Yes. Is America doing it? Yes. Is South Africa doing it? Yes. Is Brazil doing it? Those are leading economies. Is Japan doing it? Yes. Now, if these people are doing it and they die at age 100 and as we die at age 43, which one is better? See, the one which has a delayed death.